Bwana Yesu asifiwe. Nadhani tunakaribia wakati wa Pentekoste, si ndio? Mwezi huu ndo mwezi wa Pentekoste, na Pentekoste maana yake kushuka kwa Roho Mtakatifu. Mimi naona leo mwimbishaji wetu ni mtu ambaye ameonyesha ishara ya kuwa na ujazo wa Roho Mtakatifu. Ukweli au uongo? Bwana asifiwe sana. Lakini pia ninayo furaha kwa sababu niliwaambia hapa kama tulipokea mgeni. Huyu mgeni alisema kwamba yeye ni mtu ambaye alihusika na mahitaji ya kanisa letu, kuombea kanisa letu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kuna mtu anayeomba kwa ajili ya kanisa letu ambaye hatuko naye hapa, lakini naamini kwamba na sisi tulioko hapa kuna wengine ambao wanaomba kwa ajili ya kanisa hili. Bwana awabariki. Mzidi sana kutenda kazi ya Bwana, ndiyo matunda yake hayo. Kwa hiyo tusiende mbali, ngoja ni waambie kwamba tunapokaribia mkutano wa Pentekoste ambayo itakuwa ni tarehe 23 hadi tarehe 25. Tarehe 25 ndio siku yenyewe ya Pentekoste, lakini itakuwa ni Jumatatu, labda watu tukarudisha kidogo Jumapili. Alafu tuone ni nini Mtume Paulo alichokiongea, na kile kitu alikiongea kama vile kutuonya. Alionya kanisa la Waefeso, anasema hivi: tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Bwana asifiwe sana. Somo letu la leo ni mjazwe Roho, na linapatikana katika kitabu cha Waefeso sura yake ile ya 5 na mstari wa 18. Bwana asifiwe sana. Vesi hii inatokea kama vile tamko, na hiyo tamko inakuwa ni ya amri, lakini pia kama vile baraka. Hiyo tuigawe kwa sehemu tatu. Msemo wetu wenyewe unagawanyika kwa sehemu tatu, nazo ni zifuatazo. Tena msilewe kwa mvinyo. Neno hili tena msilewe kwa mvinyo linakuja kama vile amri, linakataza kitu fulani. Bwana asifiwe. Lakini pia linalofuata linasema ambamo mna ufisadi. Ambamo mna ufisadi linaonyesha sababu gani Mtume Paulo aliweza kukataza ile kitu kisifanyike. Alafu mwishowe anasema bali mjazwe Roho. Bwana asifiwe. Neno bali mjazwe Roho linabeba amri, mjazwe Roho. Linatoa pia amri na linatoa baraka. Ni kama vile maombezi, ni kama vile mtu anakutakia kitu. Bwana asifiwe sana. Kati ya yule anayekulaani na yule anayekutakia mzuri wako ni nani? Anayekutakia mema. Bwana asifiwe sana. Na sasa hebu hii inaganda. Na sasa tuelewe kwa nini Mtume Paulo aliwaandikia Waefeso hivyo. Kwanza Waefeso, wakati ule Paulo anaenda kuhubiri kule Efeso, anaacha kanisa. Paulo akapata magumu, akafungwa. Akafungwa wapi? Rumi. Alipokuwa amefungwa Rumi, wale watu wa Efeso wakaona hata yeye mwenyewe aliyetuletea habari njema, aliyoiti habari njema, amefungwa. Sasa watu wakaanza kufanya nini? Watu wakaanza kulewa, watu wakaanza kunywa vileo. Basi Paulo aliposikia hayo akawaandikia waraka huu. Ilikuwa katika mwaka wa 62 baada ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anawaambia ili awaonye. Kwa sababu gani? Anajua kuna mabaya yanayotokana na vileo. Kwa sababu kujua mabaya yanayotokana na vileo, ilibidi awaonye kwa amri, yaani kuwakataza msilewe kwa vileo. Bwana asifiwe sana. Lakini mtu atajiuliza, Mvinyo mbona ndo tunakula nao meza ya Bwana? Mvinyo kwa nini? Mbona unatajwa katika Biblia katika mambo mengi na unaruhusiwa? Hebu tuone. Kiasili mvinyo inaitwa divai, ni juice kama juice zingine, kama tunavyoenda kutafuta machungwa sokoni na tunayafinyanga yanatoa juice, ile juice yake tunakunywa. Ndivyo ilivyo na mvinyo. Mvinyo unatokana na matunda ya mti unaoitwa mzabibu. Bwana asifiwe sana. Na tunapotaja mzabibu huo mwanzo, katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 9 na mstari wa 20, tunaona kwamba mtu wa kwanza kupanda mizabibu ni Nuhu. Nuhu alipotoka katika safina alipanda mizabibu, na alipanda mizabibu kwa sababu ile miti ilikuwa na faida. Katika matunda yake alitengeneza mvinyo ambao ulimtengenezea hela nyingi. Bwana asifiwe sana. Lakini pia watu walipenda mzabibu, yaani ile divai ya mzabibu kwa sababu ilikuwa pia dawa ya magonjwa mengi. Bwana asifiwe sana. Tunaona kwamba chimbuko la ile mvinyo au divai ni mti wa mzabibu. Sasa tunakuja kuona ilikuwa na maana gani? Ulikuwa tu ni unabii, kwa sababu tunaposoma Yohana sura ya 15 na mstari ule wake wa kwanza inasema hivi, Yesu anajidai kwamba mimi ndimi mzabibu wa kweli. Bwana asifiwe sana. Kwa nini Yesu aseme mimi ndimi mzabibu wa kweli? Ni kwa sababu ule mzabibu ndiyo divai inayotokana na mzabibu inaponya magonjwa, lakini mimi Yesu ninafufua hata kufufua. Bwana asifiwe. Kumbe yeye ni wa kweli kuliko ule mzabibu. Ndio maana akajilinganisha, alipenda kuwaambia kwamba huo mzabibu mnaouabudu kuwa ndo unawafaa, mimi nawafaa kuliko ule mzabibu. Bwana asifiwe sana. Sasa wakati Yesu anaagana na wanafunzi wake alifanya nini? Alichukua kikombe akaweka divai, akawaambia, nyweni, hii ni damu yangu. Bwana asifiwe sana. Kama wewe ungekuwa wa siku ile ungekubali divai? Unaijua divai, Yesu anasema ni damu yangu. Ilikuwa ukweli au ilikuwa uongo? Ni kweli unasema ni uongo, kwa sababu watu waliona ni divai. Lakini Yesu alipolinganisha ile divai, alitaka kuwaambia kwamba hii divai ni damu yangu itakayomwagika msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi zenu. Na sio tu kwa ajili ya ondoleo la dhambi zenu, hata nisipokuwepo, hii damu yangu itaendelea kuwaponya na magonjwa hata na kuwafufua. Ndio maana mitume walipopita kwenye walipokuwa wanahubiri, watu wakapona hata kwa uvuli wa Petro tu. Watu wanakuja kusimama kwenye uvuli wa Petro na wanapata kupona. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kumbi Yesu ndio ule mzabibu uliokuwa unaongelewa, ndio huo mzabibu ambao Nuhu alioupanda. Lakini tutakuja kuona ubaya ulitokea wapi. Neno divai lilikuja kubadilika kuitwa mvinyo pale watu walipotaka kuchanganya. Sasa hapo ndio ilitokea mabadiliko. Lakini tunaona kwamba divai hiyo hiyo ukienda kwenye Luka sura ya 10 na mstari wa 23, ndio 34, unakutana kwamba Luka alipokutana yule mtu aliyeumizwa, aliyekuwa akitoka Yeriko, akakutana na majambazi wakamuumiza karibu kufa. Yeye yule Msamaria alichukua divai ndiyo aliyeipaka kwenye vidonda vya ule bwana. Ina maana divai ilitumiwa kama vile dawa, lakini Yesu alitaka kuambia kwamba hii mnaitumia kama vile dawa ni dawa nusu. Mimi nina dawa, damu yangu ina dawa iliyo kamili. Bwana asifiwe. Sasa tunakuja kuona watu kwa sababu wanataka kuburudika, wakafanyaje? Kwenye ile divai wakaanza kuchanganya. Kama kuna msomi mwenye kuwa haraka hapa, aanze kunitafutia kitabu cha Methali sura yake ile ya 23 na mstari wa 29 hadi ule wa 30. Awe tayari pale, ataona kwamba kweli kwenye divai ni kulikuwa kuna mchanganyiko. Ili iitwe mvinyo ni divai iliyochanganywa. Bwana asifiwe sana. Huyo ni Mfalme Sulemani alivyoonyesha hivyo.
Kwa hiyo divai iliongezwa kuwa mvinyo kwa kuongezwa chachu ili kuwa kileo, kuwa pombe kwa kuburudisha mwili. Hata Sulemani katika kitabu cha Mhubiri sura yake ya 2 na mstari wa 3 anaongelea hivyo.
Mithali ngapi mwalimu?
Mithali 23 mstari wa 29 hadi ule wa 30 utaona kwamba divai ikishachanganywa ndio inaitwa sasa mvinyo, ndio ilikuja kuwa mvinyo. Kwa hiyo divai haikubaki ile iliyo kamili, watu waliichanganya kwa lengo la kulewa tu.
Acha tusome Methali 23 mstari wake ule wa 28.
29, 29 hadi ule wa 30.
Okay, Methali 23 28 hadi 29.
29, 9 but 8.
29. Okay, 29 inasema hivi: ni nani apigaye yowe? Ni nani aliye ole? Ni nani mwenye ugomvi? Ni nani mwenye nguno? Ni nani aliye na majeraha yasiyo na sababu? Ni nani aliye na macho mekundu? 30. Ni wale wakaao sana kwenye nyimbo, waendao kutafuta divai iliyochanganyika.
Iliyochanganyika ni wale wanaoenda kutafuta divai iliyochanganyika. Ina maana divai inapochanganyika inakuwa mvinyo, na hapo sasa inakuwa ni ulevi. Bwana atuhurumie. Ndio maana Paulo akasema kwamba jamani, hamjue kwamba chachu kidogo huchachua donge mzima? Kwa wamama waliotengeneza togwa, togwa si ni uji tu, au uwe mpunga wa muhogo au wa mahindi, lakini wakiweka tu kibakuli kimoja au kikombe kimoja cha ile ingine mahindi ambayo ilishaozeshwa ikafanywa chachu, inageukaje? Inakuwa togwa. Na hiyo togwa ikiachwa muda wa siku 7 inakuwaje?
Pombe.
Kali kuliko pombe. Kali kuliko pombe. Kumbe vitu tunaweza tukavichanganya tu vikabadilisha hali yake ya asili. Bwana asifiwe sana. Lakini tuone mmojawapo za ubaya wa vileo. Mwanzo huo sura ya 9 na mstari ule wa 20 hadi ule wa 25, tunaona huyo huyo Nuhu alipoenda kunywa mvinyo ambayo yeye mwenyewe amepanda mizabibu yake anatengeneza mvinyo, alichanganyikiwa akili, hakuweza kujitambua, alikaa uchi, alilala uchi. Sasa alipokaa uchi, mmoja wa watoto wake akaja akaona, akarudisha habari kwa ndugu zake. Alipofika kwa ndugu zake, ndugu zake wakaona si vizuri sisi kuona aibu ya baba yetu, wakaja na nguo wakaiweka hivi, wakaja nyuma nyuma wakamfunika baba yao. Yule wa kwanza ambaye alikuja hakuchukua busara ya kuweza kumstiri baba yake, alifanyika nini? Alilaaniwa. Ndiyo Kanaani ya leo. Bwana atuhurumie. Uzuri au ubaya wa pombe?
Baya.
Kama ungekuwa na akili zako timamu, ungeweza kubaki uchi? Haiwezekani. Ubaya wa kwanza huo. Ubaya huo tunaupanga kwamba ni kupotosha akili. Tusome tena Mwanzo 19 mstari wako wa 30 hadi ule wa 38, tunakutana historia ya nani? Historia ya binti wawili wa Lutu. Lutu baada ya kuokolewa na Mungu, wanatoka wanakuja, mke wake kwa sababu ya kutokuwa na imani amegeuka, amebadilika, akafia njiani. Kule walikoenda wakaona hawana mtu mwingine wa kuishi naye, na wanaishi na baba yao na wanataka uzazi. Walifanya nini? Tumnyweshe baba yetu pombe ili tupate uzao kutokea kwa baba yetu. Bwana atuhurumie. Ubaya mwingine wa pombe huo. Ndio maana Mfalme Lemueli akasema si vizuri, haimpase mfalme kunywa vileo. Anafanya nini tena? Anakataza. Mwandishi wa kitabu cha Zaburi ambaye ni Daudi, Pamoja na kwamba Zaburi inaandikwa na watu wengi, lakini Daudi ameandika katika ile Zaburi ya 60 mstari wake ule wa 3 na hadi ule wa 4, anasema kwamba mvinyo unayumbisha. Ukweli au uongo? Ambaye hajawahi kunywa mvinyo, ukinywa tu kidogo utajaribu kujiweka kama uko vizuri, lakini wanaokuona wanaona.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo mvinyo unayumbisha ni kitu ambacho kilionwa miaka kabla ya Yesu Kristo hajazaliwa. Watu wengine walikiona. Ubaya mwingine wa vileo huo. Lakini pia unaharibu afya. Tunaposoma kwamba ni nani mwenye macho mekundu, hivi macho mekundu ni mazuri au mabaya?
Mabaya.
Kila anayeumwa macho yake atageuka kuwa mekundu. Kumbe unapokunywa pombe, alama ya macho kuwa mekundu inaonyesha kwamba una ugonjwa wa macho.
Mamacho.
Bwana atuhurumie.
Huruma.
Ni katika Mwanzo sura ya 49 na mstari wake wa 12. Lakini pia tumeshasoma hiyo Mithali ya 23 mstari wa 23 na wa 29 hadi tukifika ule wa 35, hiyo historia ipo. Lakini pia mvinyo unazusha ugomvi.
Gomvi.
Mara nyingi ukinywa mvinyo hautakosa kuzusha ugomvi, utazusha ugomvi. Mara nyingi mvinyo unazusha ugomvi. Lakini la mwisho kabisa katika ubaya wa mvinyo, unasababisha uzembe na umaskini. Katika Mithali ya 21 mstari wa 17 na 23 tena mstari wake wa 20 na hadi ule wa 21, inatuambia kwamba mvinyo unaleta uzembe na unaleta umaskini. Mtu aliyekunywa mvinyo atalala fofofo, hawezi kuamka vizuri, na hata akiamka asubuhi ataamka mwenye uchovu. Hawezi kuamkia kama wababu zetu walivyokuwa wakiamkia asubuhi na mapema kwenda kufanya nini? Kwa wandugu zetu kule walala kule Katanga kule, saa 10 ya usiku alishaenda kwenda kuangalia nini? Kwenda kuangalia mikono. Zile hali za kutega wa samaki. Alishaenda kuangalia samaki zingine au wanyama wengine ambao walishauawa. Lakini je, kama alilala amekunywa pombe, atapata hiyo nguvu asubuhi? Watoto wake watashinda na njaa. Yeye mwenyewe kama kutokana na zile samaki angeweza kupata kipato, atakikosa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mvinyo. Kwa hiyo tumeshaona mabaya ya mvinyo, basi tuje tu kwa neno uzuri ambao tunakuta kwenye kujazwa Roho. Kwa nini Paulo anatoka kwenye mvinyo kulinganisha ubaya wa mvinyo na kushauria kuhusu Roho Mtakatifu? Hebu tusome Matendo ya Mitume sura yake ile ya kwanza mstari wa 8, inasema hivi. Sitaki kuisoma yote. Inasema kwamba nanyi mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Ngoja niwaambie hali ya nguvu ilivyo na hali ya ubaya wa pombe ilivyo. Hapo nawaambia historia niliyoiona na macho, na yule mama Mawazo yule anaijua hii historia. Ni ndugu yangu, kaka yangu mimi. Alikuwa mwenye hekima sana kwenye familia yetu. Wakubwa wote walisema kwamba huyu mtoto. Sasa yeye akajisema kwamba wasije wakaniua mapema kwa sababu ya kusifiwa sifiwa, ngoja mimi nijaribu. Akaanza kunywa pombe. Ni kaka yangu. Alipokunywa pombe siku moja akaja, ilikuwa ingali saa 1 ya usiku. Hakujua kumbe kuna kwa bibi yetu kuna miogo yenye kuanikwa nje. Akaja akaanza kukojolea kwenye ile miogo. Sasa bibi akatoka nje. Hey, hii ni uchawi kabisa. Hii ni uchawi, sio kweli. Mtu mzima kama huyu aje akojolee miogo yangu. Ile miogo yote ikafanya nini? Ikatupwa. Tulikuwa na baba yetu mdogo mzee Pastor Mtawa Idoteki, Pastor Paul. Alikuwa mwenye nguvu sana. Alienda mara akamkuta, akamshika kwenye mkono, akaja naye akamburuza mpaka mbele ya nyumba yake. Akamwambia mke wake, leta kamba yako, leta ile kamba ya kichupa chako. Hakuna atakayeweza kukataa.
Wajomba zake walikuwa pale, nyumba ya tatu ilikuwa ya mjomba yake, na mjomba yake mtu ndio mwenye anaweza kuja kusemea mwikwa yake. Hakutoka ndani ya nyumba kuja kumsemea. Watu wote kimya. Akachukua ile kamba akamviringisha, kachukua maji akamwagia, kachukua kiboko kwake, chapa chapa chapa, karibu kufa. Wakati wa mwisho hivi, karibia mwisho, akasema, akaanza kulia sana. Alipolia sana mara ya mwisho akasema, mdogo wangu unaniacha nife hivi tu hivi, nakufa, mtalinda watoto. Sasa mimi kwa ile hali sikuweza kujizuia, nikatoka. Yule baba alikuwa mwenye kunipenda sana, alikuwa na umri wangu, nishakuwa mtu mzima, alikuwa ananilea na ni mtu wa kwanza aliyeniombea na kusema, kunitamkia kwamba huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Bwana asifiwe. Sasa wewe, nguvu za namna hiyo zinazozuia watu wa kijiji chote, hakuna wa kusogelea, utazikataa? Ndio maana Paulo akalinganisha Roho Mtakatifu akasema mtapokea nguvu. Kwa hiyo ni vizuri, ni kitu ambacho tunatakiwa kila mmoja akifanye nini? Akifurahie. Nikaenda nikamwomba baba, akifa hapa tutapata hatari. Aliponiona tu hawezi kunipiga kwa sababu akininyoshea mkono ni kufa. Alikuwa na nguvu sana, hakuweza kunipiga, akanyooka tu taratibu, akaniambia mfungue. Nikafungua kaka yangu, akaachwa huru, na tangu siku hiyo hakuweza kunywa pombe. Mawazo ni shahidi, anajua na jina na jina. Bwana asifiwe sana. Halafu hiyo nimeshawaambia kwamba Roho Mtakatifu anatupatia nguvu zisizo za kawaida. Ndiyo maana wa mitume walipopata Roho Mtakatifu, siku walipopokea Roho Mtakatifu, ishara ya kwanza ilikuwa ni watu wote kuongea. Anachokiongea huyu, huyu mwingine anasikia. Kama ni Mrundi aliyeongea, Mbembe alisikia. Kama ni Mnyarwanda aliyeongea, Mrundi, Mbembe, wote walisikia. Kwa hiyo aliwaunganisha watu wote ambao walikuwa na tofauti za lugha, akawafanya kuwa lugha moja. Bwana asifiwe sana. Watu wanapokuwa na Roho Mtakatifu wanaongea mamoja, wanakuwa na nia moja, wanakuwa na upendo mmoja, wanakuwa na furaha kubwa. Bwana asifiwe sana. Alafu watu wa mjini wakasema, watu hawa wamelewa. Versi ya 13 ya Matendo ya Mitume sura ya 2 na versi yake ya 13 inaongea hivyo. Ndipo Petro akasema kwamba hawa watu hawalewi, ni bado saa 3 za asubuhi, na sheria ya hapa asubuhi watu hawanywe pombe. Wamekunywaje pombe? Hawajanywa pombe, wamelewa nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kumbi Roho Mtakatifu ana nguvu na anaweza kutupatia ule kuburudika ambao tunautafuta kwenye pombe. Ndio maana Paulo akasema tujazwe Roho. Katika Wakorinto wa kwanza sura ile ya 5 mstari wake ule wa 7 na ule wa 8 anatuambia tunatakiwa kuishi kwa kuimba, kwa kumtukuza Mungu, kwa nyimbo, kwa zaburi, kwa kuongea mamoja, kwa kunia mamoja. Hiyo ndugu zangu, naomba tusiende, nisiwachoshe sana. Naomba sisi wote tuombe Mungu. Na nitawachosha kusimama ili tuweze kuimba huu wimbo. Huu wimbo tunauimba kama vile maombi. Watu mnazoea kuimba Roho Mtakatifu kawashukia, hapa kawashukia, mimi nimebadilisha, nitasema utushukie kama vile Roho Mtakatifu utushukie kama ahadi ya Mwokozi. Kwa hiyo waimbaji wetu na wale wote ambao mna furaha ya kuimba kama mlivyoimba, naomba ndo tuimbe mara ya mwisho kabisa kwa ibada ya leo. Na tuwe tayari. Tuwe tayari waimbaji na waimbishaji, tuwe tayari kuimba, na wale wote wenye kutaka kucheza tucheze. Roho Mtakatifu utushukie kama ahadi.
Utushukie kama ya Mwokozi.
Tuombe Mungu. Tuombe, tumeshaomba kwa wimbo, tuombe kwa kudhibitisha kwa maneno. Tuombe. Mungu Baba, tunaomba Roho wako Mtakatifu awe na kila mmoja wetu, mtoto kama mkubwa, mama kama baba, vijana. Mungu wetu uwe na sisi sote. Roho wako Mtakatifu atuongoze, atujaze furaha ya roho na ya uburudisho wa mwili. Tunaomba hivi ili tuweze kuwa na amani, tuweze kuwa na furaha katika kazi yako, ili kazi yako iweze kutendeka kwa amani na sifa na utukufu wako. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi tuomba na kushukuru. Amen. Mjazwe Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijasikia mahubiri, lakini nataka nijue andiko ya kwanza ilikuwa andiko gani? Tuko masomo unafanya hivi. Ona, vuta kwanza mkono ni wakwai. Basha tulishe tayari. Efeso sura ya 5 verse ya 18 ambayo Biblia inasema usilewe mvinyo ambamo ndani yake kuna ufisadi. Lakini Biblia inashauri ujazwe Roho. Yes, sio mtakafujo, sababu mtakatifu akishuka hata kama ni mkali atakutuliza. Atasema na wewe siri ambazo sisi walioko karibu yako hatuwezi kuzisikia. Ni wakati mwingine mzuri ambao tuko nao, lakini pia kabla ya kuingia kwenye matangazo kuna kipindi kingine ambacho kitaingia hapo kati. Kuna mzazi mmoja aliomba kuwa watoto wake waweze kubarikiwa, na hilo hatuwezi kulipinga. Yes. Na hata kama na wewe uko pale una wakwako unatamani wabarikiwe, usisubiri mpaka siku ya mkutano. Andaa watoto, toa taarifa mapema.